Bwana, haya ni maneno kutoka kwa ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Anasema zimekuja ofa nyingi, kipaumbele kumbakisha. Anasema wapo wachezaji mikataba yao inamalizika sasa hivi, tupo katika phase ya kufanya evolution ya nani anafaa kuendelea. Fiston Mayele ni mfungaji bora wa Afrika na ligi yetu, lakini pia tukumbuke Fiston bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Yanga, sio mchezaji huru. Ni kweli tumepokea ofa kutoka timu nyingi, lakini kuhusu kuondoka Yanga, yeye ndiye atakuja kuambia uongozi na sisi tutamwambia tumepokea ofa. Zipo hatua tatu ambazo tutazipitia kwenye sakata hili. Moja, tutamwambia Fiston klabu inahitaji uongeze mkataba. Mbili, akiona ofa zitakuja ni kubwa zaidi, klabu itafanya tathmini juu ya mkataba wake wa mwaka mmoja uliobaki. Tatu, baada ya hapo tutatafuta mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Kipaumbele cha Yanga kinafanana na vipaumbele vya timu zote kubwa kuhakikisha top performer wake anasalia. ALLY Kamwe, ofisa habari na mawasiliano klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi mimi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia utatana on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Pia unaweza kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram alismart_og, utakuwa umetisha sana. Mimi niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent TV na kukumbusha kwa mara nyingine, endelea kukaa nasi. Asante na kwaheri.